Na mazingira safi. Utalii Popote na kuonyesha Watanzania ni watu wenye ukarimu, wenye hekima na utu, wenye heshima.
Hello Tanzania, uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote? Sina hofu, ni mzima buheri wa afya kabisa na una shauku kubwa sana ya kutazama kipindi cha leo. Leo timu ya Utalii Popote tupo mkoani Kilimanjaro.
Tupo kwenye maonyesho ya utalii ya Karibu Kili Fair yanayofanyika katika huu mji wa Moshi. Lakini kabla tujajua kwa undani na kujua mgeni rasmi anayekuja katika maonyesho haya, tufahamu Kili Fair ni nini?
Kili Fair ni onyesho la kitalii lenye lengo la kukutanisha wadau wote wa Tanzania wa sekta ya utalii pamoja na kukutanisha watu wanaouza utalii nje ya Tanzania. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye lengo la kuuza utalii Tanzania tunamshauri aje katika onyesho hili ili kuweza kufanya network, aweze kupata biashara au aweze kupata ground operators afanye nao kazi. Kwa hiyo ni onyesho ambalo linaunganisha wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kwa lengo la kufanya network.
Karibu Fair ni maonyesho ya kimataifa ya utalii ambayo hufanyika jijini Arusha, na Kili Fair ni maonyesho ya kimataifa ya utalii yanayofanyika mkoani Kilimanjaro. Nini kimepelekea kuungana na kufanya maonyesho haya kwa pamoja?
Karibu na Kili Fair of course zimekuwa zina compete kwa miaka nyuma. Na katika competition ambayo Karibu Kili Fair ilikuwa inafanya ni kwamba tulikuwa na gap ya wiki moja. Kwa hiyo ilikuwa inaleta confusion sana kwenye tourism industry, kitu ambacho kilikuwa kinafanya watu kulalamika. Watu walikuwa wanashindwa kujigawa kwenda kwenye maonyesho Arusha ama kuja Moshi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka biashara na kila mmoja ana kiu ya kutangaza biashara. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatamani kuwepo kwenye maonyesho yote, lakini kwenye upande wa income kwa makampuni ya utalii yalikuwa yanaumia, kitu ambacho kililetea kwamba ministry pamoja na wadau wa utalii walikuwa wanahamasisha sana sisi tukae chini tujaribu kuharmonize, tuwe na onyesho moja lenye nguvu. Na kama ulivyoona kwa sasa hivi tumeungana na tumekuwa na mwitikio mmoja kwenye tourism industry na tumekuwa na kauli moja kwa pamoja. Kama ulivyoona leo tumekuwa na TATO, tumekuwa na watu ambao ni wa maliasili na utalii TTB, na maana kwamba hii inaonekana kwamba tumekuwa na mwitikio na kauli moja kwenye sekta ya utalii Tanzania.
Sisi kama Bodi ya Utalii tumefurahishwa sana na uamuzi wa Kili Fair kuungana na Karibu Fair na kuwa onyesho moja, yani Karibu Kili Fair. Kwa mara ya kwanza wameweza kuhost hilo onyesho hapa Moshi. Tunaamini kabisa kwamba umoja ni nguvu. Kuungana kwao kutasaidia kwanza kuwarahisishia waonyeshaji ambao wanatoka nchi mbalimbali kuja Tanzania kwa mara moja na kuweza kukutana na wadau wetu. Itawapunguzia gharama za kuja Tanzania. Lakini pia kwa kuungana kwao, washiriki ambao wameshiriki katika onyesho hili wameongezeka sana. Nadhani ni kitu kizuri, na sisi kama serikali, kama Bodi ya Utalii tunawapongeza na tunaahidi kwamba tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba onyesho hili linatangazwa ndani na nje ya nchi.
Mwenyeji wa maonyesho haya ya Karibu Kili Fair ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Anna Mghwira. Alitumia nafasi yake kuwakaribisha wadau na wageni wote waliohudhuria maonyesho haya ya Karibu Kili Fair.
Naomba niwape matumaini na imani kwamba mkoa wetu ni salama. Biashara kama hizi zinahitaji mazingira ya namna hii pia. Asanteni tena waandaaji wote, asanteni wageni wote, tunawakaribisha hapa mkoani na hapa ndani ya mji wa Moshi, na kila jambo tuweze kuhusiana pamoja kwa upendo.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge, kwa niaba ya kamati alikuwa na haya ya kusema.
Kwa niaba ya kamati ya Bunge, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze wewe na wizara yako na bodi ya utalii kwa kazi nzuri mnayofanya. Toka miezi michache umeteuliwa kuwa waziri, tunaanza kuona kasi ya wizara hii kupata sura mpya. Mmeanza kubrand utalii katika nchi yetu, na mimi nadhani hili ni jambo jema. Umeonyesha kwamba vijana tunaweza, na nikuhakikishie kamati ya kudumu ya Bunge itakupa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba unatimiza majukumu yako. Yale yote yanayokukwaza ya kisheria, sisi kama wawakilishi wa Bunge tuko tayari kuzifuta na kuzirekebisha sheria ambazo zinaleta matatizo katika sekta ya utalii, ili kwamba tutoke hapa Tulipo, zikiwemo sheria za kodi na vitu vingine. Nadhani umefika wakati, kwa kuwa ni sekta inayochangia sana katika pato la taifa letu, sisi tuko tayari kushirikiana na wewe kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla, ambaye ni mgeni rasmi wa maonyesho haya, alipata fursa ya kuzungumza na wageni pamoja na wadau waliohudhuria kwenye maonyesho haya pamoja na kufungua rasmi maonyesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Kili Fair.
Ladies and gentlemen, Tanzania is still full of opportunities, in particular from the tourism sector. And today, I'm proud to tell you that the current government, under the leadership of His Excellency President John Pombe Joseph Magufuli, has opened up a new chapter that will see a more positive growth for the sector. I'm happy to inform you that we have already started working on some of the issues. For example, we have revised the tour operator fee from US$2,000 for 5 cars to US$500 for 1 to 3 cars. Ladies and gentlemen, the Karibu Kili Fair creates an important platform and opportunity for receiving information at first hand, networking, creating bonds, and inform each other on the common opportunities, challenges, and barriers. Therefore, I trust that everyone will take advantage of this year's event to review experiences and exchange ideas towards maximizing the economic, environmental, and social benefits through tourism, and also, importantly, minimizing negative impacts of tourism. I would like to call on government authorities, the community, private sector, and all stakeholders to come together and collaborate locally to compete globally. Karibu Kili Fair 2018 is now officially opened. Thank you, and may God bless you all.
Baada ya maonyesho haya ya kimataifa ya utalii ya Karibu Kili Fair kuzinduliwa rasmi, waziri na wadau mbalimbali walipata fursa ya kutembelea kwenye mabanda kadhaa ya maonyesho. Walianza na banda la Zara Adventures.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, leo tuko katika maonyesho ya utalii ya Karibu Kili Fair, na hapa tunaongea na wadau mbalimbali walioshiriki katika maonyesho haya, na hapa nimekutana na mdau.
Kananga ni kampuni ya utalii ambayo ina deal na trucks. Kama mnavyoona ni truck kubwa ambayo inaweza kubeba watalii 24 ambao ni tofauti sana. Watalii 24 hiyo ni kama cruiser 4 utahitaji. Ni kampuni ambayo imeanza 92. Tuna deal na nchi 36 Afrika. Kananga tunajaribu kufanya utalii wa bei rahisi kwa sababu hii truck inabeba watu 24 na inayo accommodation. Kwa hiyo tunafanya hata Watanzania wenyewe waweze kutumia, na pia mtalii afikiri kuhusu atalala wapi, na pia tunafanya chakula, na hii truck pia ina sehemu za kuchaji. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata siku 11 parks tofauti na hakuna shida yoyote. Ndio.
Gharama ni shilingi ngapi?
Gharama ni $500 na kama zinazidi siku 7 ni 450. So hapo unaona ukigawanya $450 kwa watu 24 ni bei rahisi sana. Hiyo hela ni kwa siku. Kama tunavyojua kwa Land Cruiser ni $220, lakini hao watu ni wachache na bado utahitaji hoteli na vitu vingine, lakini ni hela kwa siku. Kwa hiyo hata kama ni siku 10, hiyo 450 mara 10 ni $4,500. Kwa hiyo ukigawana na 24 basi inakuwa cheap na unaweza ukazunguka national park nyingi, kwa sababu tukienda hatuhitaji hoteli, tunalala public, kila mtu anaweza kuafford. Na ndio tuna organize kila kitu pale. Sababu kubwa sisi tupo kwenye maonesho haya ni kuwaonyesha kwamba Watanzania na local tour operator kuna service kama hii. Tulishaanza kuja hapa miaka 3 iliyopita na tunaona impact kwamba watu wengi wana opt kuja kutumia overland. Kwa hiyo hii ni chance pia tuna Weza kuambia Watanzania kuna Overland Truck. Najua wengi wamezoea nchi kama South Africa wanafanya, lakini Tanzania yetu tuna kampuni ya Overland Truck ambayo ina zaidi ya miaka 25 na tunazunguka nchi 36 za Afrika na ni product ya Tanzania.
Hiyo ndio Overland Truck. Na waziri ambaye alikuwa ndo mgeni rasmi katika maonyesho haya ya Karibu Kili Fair, naye hakusita kutembelea Kananga kuangalia hii Overland Truck inavyofanya kazi. Utalii popote, fahari ya nchi yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, hapa Karibu Kili Fair ni mwendo wa kukutana na wadau tu wa utalii, na hapa tumekutana na wadau wengine wanaitwa,
Tanzania Bush Camps. Tanzania Bush Camp ni kampuni inayoshughulika na mambo ya malazi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Tuna property ambayo iko katikati ya Serengeti kabisa, eneo linaloitwa Tana Extra 3 ndiyo ambapo kambi hiyo inapatikana. Na katika kambi hiyo kuna hema 14 za kulaza wageni. Ni hema kubwa sana ambazo zinaingiza vitanda vikubwa vya 5 kwa 6 viwili mpaka vitatu, ambapo hata family inaweza kuja ya watu 5 mpaka 6 wakalala ndani ya hiyo hema. Na kwenye hiyo hema kuna facility zote.
Na ni kwa nini mmeamua kuja kushiriki kwenye maonyesho haya ya Karibu Kili Fair?
Tumeamua kuja kushiriki maonyesho haya ya Karibu Fair kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania nini kipo ndani ya hifadhi zetu, kwamba tunaenda kuangalia wanyama. Je, tutalala ndani ya magari? Hapana. Kuna sehemu nzuri sana za kulala, za starehe, za kuwapumzisha miili yao baada ya safari ya mchana kutwa kuangalia wanyama. Gharama ni rahisi sana, wanalipa kwa hela za Kitanzania shilingi 200,000 tu kwa mtu mmoja kwa usiku mmoja. Anapata malazi, anapata chakula cha asubuhi, cha mchana, cha usiku. Tunawakaribisha sana Tanzania Bush Camps.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Huyu ni Mtanzania au ni kampuni ya Kitanzania kabisa ya Fastjet ambayo inahusika na masuala ya usafiri.
Sisi kama kampuni ya ndege ya Fastjet tunakuza utalii kwa sababu sisi tunabeba watalii, tunabeba Watanzania ambao wanaenda sehemu mbalimbali, lakini hasa pia wale ambao wanapenda kuona vivutio mbalimbali ambavyo viko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tuko hapa Karibu Kili Fair, sisi kama wasafirishaji wa huduma za anga tunaona ni muhimu sana kwetu sisi kuja kwenye maonyesho ya Kili Fair kwa sababu ni maonyesho ya kitalii pia yanajumuisha watu mbalimbali ambao wanauza au kutoa huduma za kitalii, na tunajivunia vivutio vyote ambavyo viko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunapenda kusupport na kuwa sehemu ya vivutio hivi na matamasha kama haya makubwa.
Kabla tujajua mgeni rasmi waziri wetu wa maliasili na utalii atalitembelea banda gani, tuungane na Levina.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, tuko ndani ya Karibu Kili Fair tukiangazia maonyesho haya, na hapa tuko kwenye banda la kusini, na nipo na muhifadhi atajitambulisha yeye ni nani.
Naitwa Godwell Ole Mengataki, mimi ni mratibu wa taifa mradi unaitwa Spanest, mradi ambao umekuwa unashirikiana na wadau mbalimbali katika mikoa ya kusini kwenye masuala ya utalii na uhifadhi. Hili banda linaitwa Karibu Kusini ni banda ambalo limeunganisha wadau mbalimbali kutoka maeneo ya kusini, maeneo yenye vivutio vingi vya kipekee ambavyo watu wengi hawavifahamu. Kwa hiyo tumeona tuje pia katika maonyesho haya Kili Fair ili kuona, kujifunza, lakini pia kuuza na kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na vituo ambavyo tunavyo.
Hii ni kokoa kutoka Kyela, ni organic. Hii inatoka Kyela. Ukifika tu Ngonga Beach Resort unaona kokoa, unaona samaki wenye rangi rangi, unaona viboko, unapata mchele safi.
Tuko hapa kwa ajili ya kuuza maeneo yetu, lakini pia ukisikia Karibu Kusini, sisi tumekuwa tunakuja mara nyingi kwa ajili ya kutangaza pia fursa yetu ya Karibu Kusini, kwamba onyesho ambalo tunaliandaa sisi kama wadau wa kusini kupitia Spanest na mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya na mikoa mingine, na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii tumekuwa tunashirikiana kuandaa maonyesho yanaitwa Karibu Kusini. Tunategemea maonyesho yatafanyika pia mwaka huu mwezi wa 9. Kwa hiyo tunakutana pia hapa kutangaza hiyo fursa ili na wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi, hususan kaskazini mwa nchi yetu, waje kusini pia kuona vivutio vyetu, lakini pia kuwekeza na kuwaleta wageni kwa ajili ya kuona vivutio vyetu.
Kuna mambo mengi kwa kweli, ukija maonyesho kama haya sio kuja kuonyesha unachokifanya, lakini kuja kukutana na wadau wengine, kukutana na maajenti wenye kampuni mbalimbali, wenye fanya shughuli za hoteli, kusafisha wageni na wengine. Kwa hiyo unajua biashara ya utalii ni biashara ya mtandao, yani ni network business. Huwezi ukakaa mwenyewe una hoteli bila kuwa na mawasiliano na mtu anayesafisha wageni, mahusiano na hotel zingine, maeneo ya vivutio. Kwa hiyo tunaamini kwa kukaa hapa tunakutana na wadau wengi kama unavyoona kuna kampuni nyingi hapa, kuna wahusika wengi wa sekta nzima ya utalii, ukizungumzia vivutio, kuzungumzia hoteli, usafirishaji, nazungumzia usafirishaji mpana kwa maana ya wale tour operators, usafirishaji wa anga. Na hapa tuna wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa moja kama mtu unakuja kutangaza kivutio ulichonacho, lakini pia biashara ile ya utalii ulionayo unapata wadau ambao wanaweza kubadilishana wageni kupitia taarifa ambazo tunapeana. Kwa sababu unakuta kuna makampuni ya nje yanahitaji kuleta watu. Zile kampuni za nje haziwezi kuleta wageni na kuwapeleka kwenye vivutio vyetu au kuwalaza kwenye mahoteli yetu. Lazima watumie kampuni ambazo ziko ndani ya nchi yetu. Hii ni fursa kubwa na tunafurahi sisi kama wadau wa Kusini, na sisi tuko katika viwanja hivi vya Karibu Kili Fair.
Mtazamaji, hili ndio banda la Kusini na mambo yake. Tumekuja kinadharia na tutaenda kivitendo ili tuweze kukupa kilicho bora wewe mtazamaji. Utalii Popote.
Fahari ya nchi yetu, karibu Kusini.
Ili niendelee kuwa hivi nilivyo, nipekeche moto, niwashe. Ukivuta kama sigara, kama kichwa kinauma hakiumi, na kama ulikuwa unasikia baridi, ukivuta unasikia joto.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, bado tuko kwenye pilikapilika kuangalia maonyesho haya ya Karibu Kili Fair. Hapa nimekutana na mdau anajiita ni balozi wa utalii.
Utalii ni mafiga matatu. Bila haya mafiga yote matatu huwezi kufanya utalii. Figa la kwanza inakaa serikali pamoja na taasisi zake zote. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaitangaza Tanzania na kuweka sera pamoja na miundombinu zinazoiwezesha Tanzania kufikika. Figa la pili ni wakala wa utalii. Kazi yao kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wanainadi Tanzania kwamba ina vivutio vingi vya kuvutia. Wanatengeneza vipeperushi vilivyonakishiwa vikionyesha wanyama na maliasili zote tulizonazo. Figa la tatu, wanakaa waongoza watalii kwa maana ya pota, guides pamoja na wapishi. Kazi yao kubwa sana ni kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vimeahidiwa vinaweza kutekelezeka. Bila mafiga matatu huwezi kuinjika utalii.
Pilot na jinsi. Karibu.
Tanzania Tour Guides Award mwaka 2018 tumejipanga vizuri. Tulianza mwaka 2016 tukaifanyia mkoani Arusha, mwaka 2017 mwaka jana tukaifanyia Dar es Salaam kule Julius Nyerere Convention Center, lakini mwaka huu mchakato unaendelea mpaka sasa.
Tanzania Tour Guide Awards 2018.
Nothing beats local knowledge.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kama ndo unajiunga nasi bado hujachelewa. Na sasa tupo kwenye camp ya Nasikia Campsite.
Sababu kubwa ambayo tunafanya maonyesho na kuonyesha hii display yetu ni experience mpya katika utalii. Tunaongeza thamani ya kilichopo, kwa sababu hii kitu tulionyesha mwaka huu ni Starbed ambayo ni experience mpya katika historia ya utalii wa Tanzania kama kampuni ya Kitanzania katika kuonyesha inawezekana, na ndio maana tumeona hivi, na unaona ni stand yetu imekuwa busy zaidi ya nyingine kwa sababu ya hii idea ambayo ni Yes.
Very unique.
Karibuni. Hi, how are you? My name's Donna.
Kitu ambacho tunataka ni kuwaonyesha Watanzania kinachotokea porini, wakione na huku kwamba okay, hiki kinatokea, na pia kutoa awareness kwa watu, kila mtu ajue kilichopo porini ni hiki, na kupata interest ya kuweza kutembelea hifadhi zetu ambazo ni nzuri sana.
Why did you call your company Nasikia?
Kwa sababu nasikia, I feel and I hear. I want you to feel at home and hear the bush. Si ndio?
Mlipata fursa ya kutembelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla. Kwa nyinyi mmelipokeaje?
Sisi tumefurahi sana na ametupa sifa zetu ambazo ni kila mtu anaongelea kwamba hii ni ubunifu mpya. Alipanda akatest kitanda yetu na amependa sana na kila mtu amefurahia, na hii ni katika kuonyesha kwamba utalii wa Tanzania unakuwa. Tunataka vitambulishe Tanzania katika ramani ambayo wenzetu kama Botswana walipo, wenzetu South Africa walipo. Tunayo vitu vya kutosha vya kuweza na si kuwa top destination katika utalii Afrika.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, tumesikia mengi kutoka Nasikia Campsite.
Na hata waziri wa maliasili na utalii ameona ubunifu huu ambao unafanywa na Nasikia Campsite.
Beach tourism nao tunaenda kuifungua upya. Tunaanza miradi ya cruise ships. Tunataka kujenga cruise ship terminal pale kituo cha meli bandari ya Dar es Salaam, na tutaweka pale vituo vyote vya uhamiaji, vya polisi, vya usalama, vya kila idara vitakuwa pale, ili meli kubwa za kitalii pia ziweze kuingia zidoku pale, wale raia washuke waingie nchi kavu wakatalii Dar es Salaam na maeneo mengine. Hapa nazungumzia kutanua wigo, diversification. Kwa hiyo kwenye diversification tuna mikakati hiyo mingi. Tuna diversify kwenye maeneo, lakini pia tuna diversify kwenye mazao ya utalii.
Tanzania Ocean Cruising and Safaris is the company responsible for bringing the first luxurious yacht to the east of Africa. We are basically a cruising company which we offer the best of the best that can be parallel to any cruising destination around the world. Currently, we are based in Dar es Salaam, but we cruise to Zanzibar, Sinda, Pemba, Mbudya, and we go as far as Pemba. So we offer 5-star luxurious service as well. We decided to come to Kili Fair because we are very new into the country and this is a very emerging new market for cruising in this part of the world. So we thought this is a great opportunity for us to announce our presence to East Africa and to the world, and to also connect with other tour operators so that they can also do on-selling of our yacht to them. It's fantastic to hear that the ministry and the government want to go into cruising and ocean tourism. So we've been the first to have faith in this country and to bring the kind of yacht we have brought. I think it perfectly sinks into the vision of the government and the ministry. So we are here to pave the way for the government also to tap into our experience, our expertise, and it will be a win-win situation for all of us, because now the world can know that when they come to Zanzibar, for example, there's a world 5-star cruise yacht that is here to serve them. We fit into what the government want to do. So it's going to be great.
Utalii Popote, bado tuko katika maonyesho haya ya Karibu Kili Fair. Usitoke mbali na luninga yako.
Jina langu naitwa Satbir Hanspaul, ndio mkurugenzi mkuu wa Hanspaul Group of Companies, na leo tunashughulika hapa na hii kampuni yetu ya Hanspaul Automax Limited inayoshughulika na magari za utalii. Tunajenga hizi bodi tofauti tofauti za utalii na tuna kiwanda yetu hapo Arusha. Tuna export hizi gari Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Namibia, Angola. Kama mteja akiamua kuleta gari yake ikiwa mpya, ikiwa used, tunaijenga, na vile vile kama mteja angependa anaweza kanunua gari mpya kwetu ilishajengwa tayari kwa specifications yake. Sisi juzi tulipata tuzo ya President's Manufacturing of the Year Award, na vile vile in Tanzania tuko recognized exclusively na Toyota Tanzania Limited, wako Dar es Salaam. Kwa hiyo tukisupply hizi gari zetu za utalii, sisi tunanunua magari alafu wao wanatoa warranty yao as per the terms and conditions ya gari peke yake. Sisi tunatoa warranty ya body, kwa hiyo mteja anakuwa covered in full. Kwa hiyo tutaki wateja wetu wapate shida hapo Tanzania. Vile vile tuko approved na TBS hizi bodi zetu za magari za utalii, na vile vile tuna R&D department kwenye kiwanda yetu inaendelea kuimprove hizi product, kuinnovate hizi product. Namshukuru sana waziri wetu wa utalii Mheshimiwa Kigwangalla ametutembelea kwenye hii stand yetu, ameangalia hiyo gari yetu mpya. Sasa hivi tumeilaunch hiyo luxury 5 seater, 4 seater in fact, na ina seating capacity nzuri sana. Kwenye hizi exhibition tukipata wageni wazito kama hao wanatutia moyo kwamba tuendelee kupiga kazi, tuendelee kutanua viwanda, na vile vile tunamshukuru sana president wetu John Pombe Magufuli, pia yeye ametupa hiyo nguvu ya viwanda Tanzania, na sisi kama Hanspaul tunataka tuhakikishe kwamba tutaendelea kuunga na serikali yetu, tutaendelea kutanua hiyo kiwanda yetu, tutaendelea kuzalisha bidhaa tofauti tofauti, na kwetu ni sifa kubwa sana kwamba nchi jirani wanakuja hapo Tanzania, wanakuja hapo Arusha kuzichukua hizi magari specialized kwa hizi mambo za utalii. Kwa hiyo as a Tanzanian product, kwa hiyo inatutia moyo sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, kama alivyomalizia kusema mkurugenzi wa Hanspaul kwamba wao Wanaunga mkono kauli mbiu ya rais wetu John Magufuli ya kuanzisha viwanda, na wao wameshaanzisha viwanda vya kumodify magari ya utalii kama tulivyoyaona na kama tulivyomsikia. Kufikia hapo kipindi cha Utalii Popote, kwa upande wangu sina la ziada. Tuungane na Levina, yeye anasemaje?
Msechu, huku mambo ni moto moto na nipo na Dominiki. Dominiki, kwenye maonyesho haya ya Karibu Kili Fair mmepata ushirikiano wote kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii?
Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kweli imetuunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza tuna farm trips ambazo tunatoa watu nje ya nchi kuhakikisha kwamba wanakuja wanafanya sampling ya national park zetu zote. Serikali imeamua kutupa free park fees. Kwa hiyo zile park fee hatuzilipi. Ile ni support ambayo ni moja kubwa sana katika onyesho tunalolifanya, kwa sababu tuna imani kwamba mtalii ama yule mtu ambaye anataka kuimarket Tanzania anahitaji kufanya sampling kwanza ya bure. Hatuwezi kuuza sample, tunahitaji tumpe mtu sample bure aone tunachokiuza, then ndo aweze kufanya presentation kule upande wake. Tumepata waiver ya park fee kwa upande wa serikali, tumepata support ya finance, tumepata vile vile support ya uwanja kama unavyoona ni serikali imetake care. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa na support kubwa sana kwenye ministry, na kama ulivyoona leo tumekuwa na ugeni mkubwa mpaka ile kamati ya maliasili na utalii imekuwa kwenye uwanja leo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hali gani kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa kwenye sekta ya utalii.
Event kama hii ni ya utalii. Kuna washiriki kutoka mawakala wa utalii, lakini pia kuna watoa huduma za malazi, kuna watoa huduma za usafiri kwa ujumla wake, lakini pia kuna waongozaji wa utalii, yani tour guide. Pamoja na of course na sekta ya umma kwa maana ya bodi ya utalii, hifadhi za taifa, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wengine wengi wanakuja kushiriki katika onyesho hili. Onyesho kama hili linaleta sio tu maendeleo kwa mtu binafsi, lakini kwa mkoa na hata nchi kwa ujumla wake.
Mtazamaji, sina shaka kwenye kipindi cha leo umejionea na kujifunza mambo mengi kupitia maonyesho haya ya Karibu Kili Fair. Usisite kuendelea kutazama kipindi hiki cha Utalii Popote kila wiki muda na wakati kama huu hapa hapa kwenye runinga yako, tukiviangazia vivutio vyetu vinavyotuzunguka hapa Tanzania hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa niaba ya timu nzima ya Utalii Popote, waandaaji wa kipindi hiki, ni kutakia wakati mwema. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.